Mwanakuliwanti, mwanakuligeti. Huu msemo umekuwa pendwa sana nchini Tanzania na mikoa yake. Kama unavyojua kweli, mwanakulitafuta mwanakulipata. Hivyo ndio unavyoweza kusema, kwa sababu mzazi mwenzie Nasibu Abdul yanamzungumzia Diamond Platnumz, bidada Zarina Hassan au Zari the Boss Lady amemwakia vibaya jamaa anayejulikana kwa jina la PCK. Kwa faida bwana ya mtu ambaye asiyemjua PCK, PCK ni moja kati ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakijihusisha na mastaa, na hapo awali aliwahi kutajwa kutoka kimapenzi na star wa Bongo Movie nchini Tanzania Wema Isaac Abraham Sepetu. Sasa kilichomponza wiki hii PCK aliweka kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram ikisindikizwa na ujumbe mrefu akidai kwamba Zari ni tapeli. Ujumbe huu hapo nitakusomea bwana kama ulivyokuwa. Aliuandika kwa msisitizo kabisa kwa herufi kubwa. Zari Zarina, acha kuwa unachezea na kazi za watu. Miaka yote watu wanaandaa event, hakuna mtu aliyewahi kulipwa 100% ya malipo, hajafika kwenye event. No, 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 haiwagi. Wewe tulivyoanza kupanga show tulikubaliana malipo, ukasaini mkataba na baadaye nilikulipa deposit ya 50%. Tukaelewana kuwa 50% nyingine utapewa siku ukifika kwenye event. Tukakubaliana sawa sawa. But cha kushangaza, jana nimekutumia artwork ili uweze kupost, ukasema kuwa hauwezi kupost mpaka umaliziwe pesa za malipo. Kitu ambacho ni kinyume na makubaliano yetu, kitu ambacho ni kinyume na mkataba unavyosema. Leo kuikataa event ambao ushapokea deposit ya 50%. Why? Hivi unajua hasara ambayo unaingiza mtu? But nakupa 10 hours ya kuweka hili sawa, cause umeliweka kwenye mitandao na mimi nimelileta huku huku, so please, contract inajieleza vizuri sana na kila kitu kipo kwenye mkataba, so nakupa 10 hours ya kujifikiria na kutoa tamko lako, si hivyo na kuwa pia utajuta kunifahamu. Nitakupa funzo hujawahi pewa maishani mwako. Baada ya hapo bwana, muda mchache ulivyopita sasa, Zari naye akaona ili songo mbingo, mbona mimi sielewi, napata kashfa na haribu my endorsement ambayo watu wengine wameniamini na kuweza kunipa michongo nikaweza kufanya yale ambayo wao wametaka kuyafanya. Zari ndipo alipoibuka na kuanza kuchamba sasa. Chambo si cha nchi hii. Kupitia page yake Instagram, Zari amesema hajawahi kufanya mawasiliano yoyote na PCK, hamjui na wala hajawahi kukutana naye. Alisema PCK anatumia jina lake vibaya na anaonekana anatafuta umaarufu kwa nguvu. Basi na sisi tukaona si kesi tuwasiliane na Zari, tukajaribu kumpigia bwana akawa kama ashiki simu hivi, lakini tukajaribu kumtumia message pale, akaamua kutuambia bwana haya mjui bwana PCK na michongo mingine. Lakini na kuwekea video ya Zari umsikilize akiwa analalamika kwa nini PCK amefanya hivyo na mambo mengine yote. Hii ni Global TV Online, endelea kukaa na sisi kupitia peji zetu za Instagram, Twitter, Facebook na YouTube. Pia tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari. Jina langu ni Romy Jons. Dunia imehamia kiganjani. Imeandaliwa na Eric Everest.
Hey guys, so I posted a poster actually telling people it's fake and all that. Now I hear this coming out to say, oh, I agreed to do this and everything. First of all, I don't even know you, never met you, never spoken to you, never texted you, never emailed you. Like, what did I agree to exactly? I only got this poster via my WhatsApp from my brother, which I decided to share because I'm like, I don't even know anything about this. Next thing, you're out here chasing clout. Oh, she knows. She's just, you know. No, I don't. Your people, your lowlifes are out here using my name for clout, writing on my name. When I come out to expose you, you're like, oh, she so mukitoka hapo, oh, anaharibia, sijui anaharibu biashara za watu or whatever it is. You are the ones that are using my pictures and my names without my permission. Then you're out here in the streets of IG social media, chasing clout just because you feel like, oh, if I mention Zari, I'm going to get a little bit of your 5 minutes of fame. Well, guess what? Let's give you some. Okay? Do not use my pictures. We don't know each other. I don't know you. You've never contacted me or my manager or anybody. Now
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.